Ya kijamii kuwa shule yetu ya Atlas Madale imekamata wanafunzi wa miaka 12 na kuwafungia kwenye mahabusu iliyofunguliwa na shule kwa ajili ya wanafunzi ambao hawajakamilisha ada. Ndugu waandishi wa habari, pia alisema kuwa mtoto haruhusiwi kwenda nyumbani na huwa mtoto ali wala anywi. Ndugu waandishi wa habari, taarifa hizo ni za uongo zenye kujaa chuki, upotoshaji na zenye lengo la kuichafua shule, kuleta taharuki na kuishushia shule thamani na heshima mbele ya macho ya jamii. Ndugu waandishi wa habari, tunaomba taarifa hizo zipuuzwe na hazina ukweli wowote. Shule hii ni zao la sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa msingi huo inaendeshwa kwa kufuata sheria, taratibu, kanuni na miongozo inayotolewa na mamlaka za serikali. Kwamba shule yetu haijawahi kuwa na mahabusu na hatuwezi kuwa na mahabusu kwa sababu ni kinyume cha sheria na taratibu za nchi yetu. Wazazi na walezi waliitikia wito wa kuwafuata watoto na utaratibu uliowekwa na shule wa kuhakikiwa na ofisi ya mkuu wa shule kabla ya kumchukua mtoto, ikiwa ni pamoja na kupewa taarifa za maendeleo ya taaluma, kuhakiki kama mzazi amekamilisha malipo ya ada na michango iliyopitishwa kwenye vikao vya kamati ya shule na wazazi. Kwa mzazi ambaye hakuweza kutimiza wajibu wake kwa wakati, alipewa nafasi ya kujieleza na kuahidi namna bora ya kukamilisha malipo hayo na kisha kupewa mtoto wake. Zoezi liliendelea hadi saa 1 jioni na watoto wote walirejea makwao. Ndugu waandishi wa habari, kama taasisi tumesikitishwa sana na kuumizwa na taarifa potofu iliyotolewa na anayejitambulisha kama mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Kwa hali hiyo, kama taasisi tutashirikiana na vyombo vya dola ili kuchukua hatua stahiki za kisheria dhidi yake na washirika wake wenye nia ovu na roho mbaya ya kuchafua taasisi.
Ni kwa sababu serikali imefuatilia sana, wamekuja hapa kama alivyokwisha sema, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya ukaguzi, ofisi ya afisa elimu wa wilaya na mkoa. Tukaona kweli kumbe wanavyoliona sisi tuliona kama ni mtu tunampuuza tu, ni taarifa zake tu, ni kama huko nyuma tumekuwa tukimuona hata kwenye kwa dhidi ya watu wengine tukamwacha, lakini kwa hali ambavyo ilivyo na sisi tungeshauri tu kwamba serikali jambo lile limetokea, kwa mfano sisi tuko chini ya Wizara ya Elimu, ni vizuri wizara ikawasiliana na wizara ya inayoweza kufanya yenye mamlaka za kiuchunguzi ili wafanye kazi zao na waweze kuwajibisha watu wale. Sisi hapa tutachukua jukumu la kisheria, na maana yake hapa labda tutaenda mahakamani, lakini vyombo vipo, serikali kupitia wizara husika ingeweza kufanya uchunguzi yenyewe, then watu kama hao wawaje.